Bwana, tumsikilize Kibu Denga, Kibu Dennis akiongea mara baada
Kwanza mpira ni mchezo wa makosa na kwenye makosa hapo hapo ndipo unapojifunza. Kwa hiyo tumekosea, lakini hatujakata tamaa wala hatujarudi nyuma. Tumekosea, lakini makosa yetu yametufanya sisi kupata nguvu zaidi na mwalimu
ya performance yake, lakini pia ushindi wa timu kwa ujumla. Anazungumza
asilimia kubwa. Kiukweli tumeendelea kupambana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumerudi kweli na nguvu. Inawezekana kweli mashabiki walikuwa shakata tamaa, lakini sisi uwanjani tulikuwa bado hatujakata tamaa. Ndio, kwa sababu mpira dakika 90 kwa mpaka dakika 90 na ngapi, tume dakika sekunde tumepata goli. Kwa hiyo kiukweli ni mwendelezo mzuri, japokuwa mimi si focus sana na goli, muhimu kwanza timu tushinde na pia performance yangu mimi. Japo watu wengi wanaweza wakaangalia kwamba afungi goli linakuja.
Funga Kibu. Fungi vipi, una magoli matatu? Una mabao matatu?
Ndio ni magoli.
Ushindi wa goli 2-1, na hasa akizungumzia performance yake, lakini pia ushindi wa timu kwa ujumla. Anazungumza kuhusiana na goli lile ambalo amekwenda kufunga dakika au sekunde za mwisho.